Pigieni makofi. Kwa hiyo hapa tutapiga supersonic speed mwanzo mpaka mwisho. CCM oye! Sinde mko tayari? CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja. CCM tuna hoja, wao wana vioja. Nitaanza na hoja ya elimu. Na kila mahali nikienda naanza na elimu kwa sababu ni kipaumbele kikubwa sana kwa serikali ya CCM ya awamu ya 5 na pia ijayo. Sema ijayo. CCM oye! Hapa Sinde, mimi nikija kwenu kama ambavyo nilienda Manga, nasema mambo ya Sinde. Sema Sinde. Usituletee stori za kutoka eneo lingine. Safari hii tunataka kazi. Sema kazi. Safari hii tueleze Sinde umefanya nini, usitueleze kata ya jirani. CCM oye! Kwenye elimu halmashauri imefanya yake. Hapa nitasema Tulia amefanya nini. Sema Tulia amefanya nini? Shule ya sekondari ya Sinde sisi tumepeleka mabati pale, yamewezekwa madarasa mawili. CCM oye! Mabati 100. Huu ni muda wa hesabu, hatutaki story. Sema hatutaki story. Shule ya msingi Sinde sisi tumepeleka pale mifuko 100 ya simenti. Ni muda wa hesabu, sema hesabu. Hatutaki story safari hii. CCM oye! Tukisema chagua Tulia mbunge wa connection, ana connection, anachanga michango hapa kwetu Sinde. Tukisema kuna maboma ya madarasa ya majengo ya shule ya msingi, Tulia akisema nichague mimi tumalizie madarasa, tumeshaona akifanya kazi, uwezo nao. Hatutaki story leo mjini safari hii tunataka maendeleo. Sema maendeleo. CCM oye! Usituletee vihoja, tunataka hoja, hoja za maendeleo. Na safari hii Mbeya mjini tunachagua maendeleo. Tunachagua mwanadada wa kujiongeza. CCM oye! Unakuja hapa kwetu unatueleza habari za mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo anapewa mbunge yote pamoja na yule ambaye hafanyi kazi. CCM oye! Tulia hakuwa na mfuko wa jimbo na Sinde tumemuona. Sinde mmemuona, mjamuona? CCM oye! Nielekee kwenye afya. Leo tutatoa mifano michache na uende nayo nyumbani. Shule ya msingi Sinde tumeshafika, shule ya sekondari Sinde tumeshafika. CCM oye! Ni muda wa hesabu na wana Sinde hatudanganyiki. Sema hatudanganyiki. Nije kwenye eneo la afya. Sisi hapa Sinde tunatumia kituo chetu cha afya cha Rwanda. Mbunge wa kujiongeza amejenga pale jengo la upasuaji. CCM oye! Milioni 40 zimejenga lile jengo la upasuaji. Sina mfuko wa jimbo, sina maneno, mimi ni mbunge wa kazi. Sema kazi. CCM oye! Asikuhadae mtu safari hii, hatuchagui urefu wa mtu, hatuchagui wembamba wa mtu, tunachagua kazi. Sema kazi. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu wana Sinde, wako watu wa vioja wanakuja hapa, oh, mimi nilienda na mtoto wangu rufaa yuko chini ya miaka 5, akalipwa hela. Ulipeleka vipi rufaa wakati kituo cha afya kipo? CCM oye! Katika ilani yetu hii ya uchaguzi, huu ndio mkataba wetu kwako mwana Sinde, sisi CCM. Ukiona kuna jambo tumesema hatujafanya, utasoma humu na utasema mlituahidi hamjafanya. Hao wenzetu utaenda kusoma wapi? CCM oye! CCM oye! Sasa humu kwenye hiki kitabu ambacho ni mkataba wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Tanzania na Mbeya mjini tukiwemo, sema tukiwemo, ukurasa wa 136, ukurasa wa 136, maana kuna watu waliobishi. Kuimarisha huduma za afya ya mama na Sema connection. Sasa nakuja mtu hapa aoni nilienda rufaa. Ndio maana inaitwa hospitali ya rufaa. Lazima uwe umeandikiwa na daktari kuelekea hospitali ya rufaa. Kuna mahali ambapo unatakiwa kuanzia, Mwanasinde. Safari hii usidanganyike. Kama uko hapa Sinde, mahali pako pa kwanza kumpeleka mtoto wa umri wa chini ya miaka 5 na wewe uliye mjamzito ni kwenye kituo chetu cha afya na sio rufaa. Safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki. Sema hatudanganyiki. Tunataka kazi na sio maneno na vioja. CCM oye! Ukitoka kituo cha afya, hospitali ya wilaya tulikuwa hatuna. Kituo chetu cha afya cha Igawilo, waliopita pale wameona majengo yanapanda juu, sema yanapanda juu. Na pale Igawilo hata kabla haijawa hospitali ya wilaya, mbunge wa kujiongeza kashapeleka mashuka na vitanda vya kujifungulia pale. CCM oye! Sasa ile itakuwa hospitali ya wilaya, na asikudanganye mtu, oh, utakwama kwenye foleni mpaka ufike kule. Safari hii chagua Magufuli uone mziki wa hiyo barabara hapo. CCM oye! Barabara yetu kutoka Uyole mpaka Tunduma kilomita 104 iko ukurasa wa 66 kwenye hiki kitabu, njia 4. CCM oye! CCM tunakueleza tutafanya nini ukituchagua. Hatutaki kutukana matusi, watoto wetu wako hapa. Tunatamani wajifunze kutoka kwetu, waje kuwa viongozi wazuri. Kama unaona matusi ni bora, njoo na wanao hapa. Wafundishe watoto wako kutukana. Sisi tutawafundisha watoto wetu adabu njema na watakuwa viongozi wazuri ndani ya CCM. CCM oye! Na hawa watoto usiwatukanie mama zao, wanawaheshimu sana, walikaa miezi 9 ndani ya matumbo yao. Na hawa watoto usiwatukanie bibi zao waliowazaa mama zao na baba zao. Nitamshangaa sana Mwanasinde anayetaka kusikiliza kioja eti Tulia ni mwanamke. Kwani mimi nimesema ni mwanaume? CCM oye! Safari hii Mbeya mjini hatuchagui mtu anayetukana wake zetu. Safari hii Mbeya mjini hatuchagui mtu anayedharau mama zetu. Safari hii Mbeya mjini hatutaki dharau kwa watoto wetu wa kike. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja. Eneo la miundombinu ameeleza sana mheshimiwa diwani hapa. Ninyi mmemsikia, kwa sababu ya muda sitayarejea yale yote, lakini mwamini jambo moja, tunaposema mama wa connection, kwa hiyo hicho ni kisafa, tunamaanisha hivi: diwani ana namba ya mbunge na bunge ana namba yake. Akipiga simu anajua ni diwani anapiga, watu wangu wa Ilolo, watu wangu wa mtaa Janibichi, watu wangu pale, mambo yako sawa. CCM oye! Na huyu mbunge akiona anayoweza, kwa sababu ni mbunge wa kujiongeza, anafanya faster, sema faster. Na yale ambayo yeye amemshinda na mimi naenda nayo bungeni, sema bungeni. Safari hii Mbeya mjini tunapeleka mbunge ambaye anatulia bungeni. CCM oye! Safari hii hatupeleki bungeni bla bla, tunataka hoja, sema hoja. CCM oye! Mbeya mjini safari hii hatudanganyiki. Hapa amezungumza mheshimiwa diwani kuhusu shida tulizonazo kwenye miundombinu. Amesisitiza sana kuhusu mifereji. Na mimi niwaambie msiwe na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu kazi imeanza kule bungeni. Watu wengi mlikuwa mnaniona pale mbele nini, kuna muda nakaa kule nyuma kuzungumza hoja zako mwana Mbeya mjini. Usiwe na wasiwasi, CCM oye! Sasa pamoja na hayo, humo kwenye kitabu hiki nimekuambia wana Mbeya mjini tumo, sema tumo. Ukurasa wa 82, habari iliyokuwa inazungumzwa hapa na diwani ya Anayezungumza nawe usiwe na wasiwasi, mwana Sinde. Amezungumza hapa aliyekuwa meya kwamba pale Nzovwe alikuwa anapata mafuriko. Sio tu hapa Sinde, kuna changamoto ya mafuriko Sinde, Nzovwe, Isyesye, Igawilo, huko kote nimeshafika. CCM oye! Nikija hapa kwako mwana Sinde, mimi sio mgeni. CCM oye! Safari hii Mbeya mjini wako watu eti tutakula kwa dada, tutalala sijui wapi. Safari hii tunaota moto na tuliyekata naye kuni. CCM oye! Tunakokula ndiko tutakakolala. CCM oye! CCM oye! Kwa sababu kura yetu safari hii tutaipeleka kwenye maendeleo, na maendeleo Mbeya mjini ni Tulia na Magufuli na Kianula. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mpaka hivi ninavyozungumza na nyie, baada ya kushuhudia mafuriko ambayo yalitupata kata yetu ya Nzovwe na Isyesye na Igawilo na hapa, mimi mbunge wa kujiongeza nishapiga simu mbunge wa connection kila mahali hapa mjini. Mpaka hivi ninavyozungumza na wewe, kumeshatengenezwa mpango kazi, imetumika bilioni 1.3 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanafanya usanifu ili miundombinu yetu ikae sawa. Hatutaki mafuriko Sinde wala sehemu nyingine yoyote. Hili ni jiji. CCM oye! Sasa unakuja hapa unatueleza habari za sijui wapi huko kuna lami. Tunataka lami hapa Sinde. Hapa Sinde tunataka lami. Nikasikia mtu anasema barabara ya Mkapa yeye ndio kaleta lami. Hebu DJ niletee habari ya nani ameleta hela za kutengeneza barabara hapa mjini.
Ndio maana tukatenga bilioni 10.4 ambazo zitahusisha baadhi ya barabara katika mkoa wa Mbeya, ikiwemo hii barabara ya kuja hapa chuoni yenye kilomita 2 point kitu itengenezwe kwa kiwango cha lami na
CCM oye! CCM oye! Mmemsikia mjamsikia? Hakuna mtu atakayekuja hapa kuambia katengeneza barabara. Kwanza hana hela, asema hana hela. Hela ni za Chama cha Mapinduzi, serikali ni ya CCM. Na asije mtu akakueleza hapa habari za vioja. Sasa hivi tunapokueleza mwana Sinde mambo tutakayoyafanya hapa, tunatafuta kushika dola. Tukishashika sisi dola, kila kitu ni cha CCM. Usijinadi wewe eti umefanya kwa hela ipi? Hela tunakusanya sisi kodi na ndio tunaosema ziende wapi. Safari hii Mbeya mjini tunachagua mbunge anayesema ndio bungeni kwa ajili ya maendeleo ya wanambeya, sio anayesema hapana kwa kila kitu kwa maendeleo ya wanambeya. Safari hii tunasukuma nje, sema tunasukuma nje. CCM oye! CCM oye! Safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki, tunachagua Tulia anayetulia bungeni. CCM oye! Nihamie kwenye uwezeshaji wananchi kiuchumi, na nimefurahi kumwona afisa usafirishaji kapendeza kule nyuma. Hebu nyosha mkono afisa usafirishaji. CCM oye! Sasa kuna watu, sisi tunazungumza kuhusu uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ninapozungumza na wewe leo, halmashauri yetu imeshatoa bilioni 1.4. Hayo weka pembeni. Mbunge wa kujiongeza, vijana hapa mjini wameshapata bodaboda, wameshapata bajaji, kina mama wamepata mikopo. Mbunge wa kujiongeza, fedha zilizotumika kwenye hilo eneo ni bilioni 2.4. CCM oye! Hapa Sinde pia tunavyo vikundi vinavyohitaji mikopo, na tukisema wote tusubiri halmashauri tutasubiri sana. Safari hii Mbeya mjini hatutaki kusubiri sana, tunaenda na mbunge wa kujiongeza. Sema kujiongeza.
CCM oye! Wanambeya hatudanganyiki, sema hatudanganyiki. Tueleze umewawezeshaje vijana? Hatuwezeshi vijana kwa kuonyesha konyagi. Tunawawezesha vijana kwa kuwapa mikopo inayowafanya wasomeshe watoto wao. Tunawawezesha vijana kwa kuwafanya wake zao wakae kwenye ndoa vizuri. Tunawawezesha kina mama ili wasimuombe baba hela kila siku. Wewe unakuja hapa unaomba kura, kwa kipi ulichotufanyia wana Mbeya? Umetuwezesha vipi? Tunataka ushahidi. Sema ushahidi. CCM oye! Safari hii Mbeya mjini tunachagua Tulia ambaye ni mbunge wa kujiongeza. CCM oye! Sasa kwenye ile eneo la uwezeshaji wananchi kiuchumi, wako watu hawa wanaopenda kuokoteza vioja, maana hawana cha kusema, hawana cha kusema kwa wananchi walichokifanya zaidi ya kulalamika. Safari hii hatuchagui malalamiko, tunataka kazi. Sema kazi. CCM oye! CCM oye! Sasa nikasikia mahali eti mtu ambaye maafisa usafirishaji zamani walikuwa wanaitwa sijui mateja, sijui wapiga debe, sasa hivi wanavaa vizuri, wamependeza, afisa usafirishaji. Leo unakuja kuwadanganya eti huyu mtu mkimchagua atawaondoa nyie. Yaani mimi ndio nimewatambua, nimewapa urasmi wa kazi, alafu uje usingizio watafukuzwa. Haya, tuambie wewe unayejua sana habari zao, umewasaidia nini kwa miaka yote? CCM oye! Safari hii hatuchagui bendera, safari hii hatuchagui vitambi, safari hii hatuchagui ujuzi wa kutukana, safari hii hatuchagui ujuzi wa kuzungumza, tunachagua kazi. CCM oye! Tena kama kuna watu wa kutoa hesabu basi ni wao, maana walikuwepo miaka 10. Mbunge wa kujiongeza kajiongeza mwenyewe kwa kutaka mwenyewe. Safari hii Mbeya mjini tunaenda na mbunge wa kujiongeza. CCM oye! Hata nikasikia hata kwetu Sinde mtu amekuja kusema oh, tutachagua mtu kwa kuwa na simu ya Magufuli. Oh yes, kwa sababu Magufuli ndio rais wa nchi hii. CCM oye! Na mkitaka kujua kwamba rais ni mtu muhimu sana sana sana, wewe mtu wa kawaida kuwa connected naye, DJ niletee habari ya soko letu la airport.
Ombi langu la pili kwako Mheshimiwa Rais ni ya sisi machinga hapa Mbeya mjini. Machinga tumepata changamoto kidogo. Tunaomba Mheshimiwa Rais useme neno kwa kuwa uko hapa nasi tutapona. Mheshimiwa Rais, tunaomba ikikupendeza uturuhusu tutumie eneo la Mbeya Airport ambayo kwa sasa haitumiki, ili lile eneo sisi machinga tuweze kukaa pale tufanye biashara yetu kwa utulivu, na hatutasita kuingia mikataba na serikali ili wakati itakapohitaji ile eneo iweze kulichukua. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, leo umekuja kwetu useme neno nasi tupone.
CCM oye! CCM oye! Tunaposema chagua mbunge mwenye connection, ni mbunge anayeweza kuzungumza na rais akamsikiliza. Safari hii Mbeya mjini tunaenda na diwani mwenye connection Kianula. Kwa nini yuko connected na mbunge? Lakini mbunge yuko connected na rais. CCM oye! CCM oye! Utakapopiga kura zako tatu, unganisha zote, kwa sababu maendeleo yatakuja kwa urahisi zaidi. CCM oye! Tuletee rais alijibu nini?
Na mimi siku zote katika maisha yangu nimekuwa nikiwatetea sana wamachinga katika nchi yote. Spika naye, naibu spika naye anazungumza hivyo. Sasa ukishaombwa namna hiyo, ukaombwa mpaka na naibu spika tena mwanamama, sina ujanja.
CCM oye! CCM oye! Umemsikia hujamsikia? Safari hii hatuchagui mbunge asiyesikilizwa na rais.
Kazi utuamini, kwa sababu kazi imeshaanza. Umetuona kwenye mtaa wako, kwenye shule yako, na hapa nimekupa mifano. Hapa Sinde tumefanya nini? Tukisema hivi kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya shule, utuamini. Hata zile zilizotengwa zisipokuja, mbunge wa kujiongeza atafanya kazi. Sema atafanya kazi. CCM oye! Safari hii mjini hatuchagui mtu wa kutulalamikia, na yeye analalamika kama sisi wananchi. Kumbe wewe tulikutanguliza wa kazi gani? Tulikutanguliza tukifikiri unafaa, kumbe hamna kitu. Safari hii tunachagua kitu. CCM oye! CCM oye! Muda wangu unakimbia sana, lakini niwaombe sana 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 Wanasinde, hapa ni kwa wajanja. Naamini mmenielewa. Hebu nione mikono juu tulioelewana vizuri. CCM oye! Mnaona hoja zetu namna zilivyo nyingi, muda unatuishia, na ndio maana sisi hatujishughulishi na vioja, kwa sababu hoja zenyewe tunazo nyingi, zimesheheni. Mifano ya kazi tulizozifanya iko dhahiri. CCM oye! Nione mikono juu watakaomchagua Kialula. CCM oye! Nione mikono juu watakaomchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nione mikono juu watakaochagua Tulia anayetulia bungeni. CCM oye! CCM oye! Kelele ya kwanza kwa Kialula, kelele ya pili kwa Tulia yake, kelele ya tatu kwa Magufuli yake. CCM oye! Msisahau ndugu zangu, tarehe 28 tafuta kijani ilipo kwenye karatasi zote. Hiki ndio chama cha kijani. Weka tiki pale, utakuwa umepata Kialula yuko connected na mbunge. Weka tiki kwa mbunge, yuko connected na rais. Usiwe na wasiwasi, mwana Mbeya, tumejipanga vizuri. CCM